Happy International Men's Day to all the men. Feel special, feel appreciated. We recognize your efforts in the society. So wherever you are, happy, happy International Men's Day. Hello guys, hope mko fiti. Niko fiti pia. So being International Men's Day, today's video I'm dedicating it to my elder brother. So guys, I have a brother mkubwa. It just hit me that part ameplay ni kubwa sana. I do his stories for fun, but then I really appreciate. Juzi nimefanya video nikisema when bro mops the house. That video, I didn't do it to mock him, I did it out of appreciation. Niliwaambia si rahisi wakubali kufanya hizi house chores, but my brother used to do it. So it came a time when my mom went to up country, so dad was not working within Nairobi, he was far. So this is to mean the person who is around as the father ni bro. So as much as the parents will send the money for the expenses, kuna time bro alikuwa na hustle hapa na pale, analeta do natumia kwa nyumba. There I am jobless at home. Kuna kale ka period kwa ukimaliza high school uko tu hapo, wewe kazi ni kuenda computer packages na kurudi, kuenda driving kurudi, kurandaranda mtaa. There is just that period. But he really played this part well 'cause alikuwa sometimes there is a time he worked in a hotel. So nilikuwa nakula pilau. Let me tell you, that is the moment I knew pilau naweza ikula almost daily in a week. It was affordable na ilikuwa tamu. We alikuwa analeta and it was a lot, ni ile ya sinia unasaviwa mob, and you know in ghetto vitu si expensive. So ukiwa na 70 bob yako safi, uko na pilau mingi tamu, mtakula na mshibe. And the person he was working for was so generous that at times alikuwa kama ni wakati wa, alikuwa Muislamu, kama ni wakati wa hizo sherehe zao unapata anampakulia nyama ataleta and stuff. So kuna time tulikuwa tuna collide, of course it is usual, kwanza kwa kuchota maji. Mimi, if you've watched my videos, kuna mahali umekama across nikisema mimi nakwenda kubeba maji mtoni kidogo. Nitaenda lakini sipendi. So ilifika mahali so tukaagree kazi za nyumba hafanyi, yeye atakuwa anachota tu maji. So kuna time unapata unamwambia hakuna maji and then he gets mad, anajam like mbona hamkuniambia, na umeshamwambia. Na hata ukimwambia previous kama hataki, unapata he won't talk but he won't bring. Na so ikikuja kuisha kabisa ukimwambia tena atakuuliza mbona haukuniambia. Yeye tumekuwa ukimwambia ni yeye amekuwa akifanya vile anafanya. But then akichota it felt so good 'cause ni wale wa when he does something he does it wholeheartedly. Though at first inakuwa ni mkorofishano. Anabeba aende achote maji, akuje ajaze drum, mitungi zote anaweza kujazia, anakwambianga weka mpaka mabesheni hapo akujazie. If mtu anaweza kujazia mpaka kichungi ni yeye na anazibeba. So it was all, oh, ilikuwa awesome. It was a nice experience. Sometimes tu unakaa hivi unamwambia leo itakuwaje, soda ina come through. Sometimes when he has a lot of money, anakuja tu akuspoil kidogo kidogo, shika hii nimekuletea, shika hii. Anaenda tu kidogo anakaa, amekuja, oh nimeleta TV. And it is such a nice thing seeing him being left, wazazi hawako, and he takes up the responsibility. That is indeed a man. So that is why I decided to dedicate this International Men's Day to him. Happy, happy International Men's Day to you, Thomas Moses, wherever you are. So Kwa wale wengine hatujawasahau, feel appreciated. Ya leo ilikuwa a special dedication to him. Anyway, thank you so much for always watching my videos and subscribing to my channel. I appreciate so much. Tusonge, tusonge. Road to 500 subscribers. Tuko at 200 plus. Tusonge, tusonge. Kindly share if you've not shared, and I'll really appreciate. And at times let us engage in the comment section. Alafu kama huja like, si like your video. See you in the next video. Bye.